God understands.
Nachotaka kusema ni kwamba support system not necessarily wawe ni ndugu zako, familia yako, ama your friends, ama the people that you know.
Mm.
Support system can be mtu ambaye ni mpya ndio ametokea siku hiyo hiyo na akakusaidia, na baada ya kusaidia pia na akatokomea.
Mm. Yeah.
Yani ni ameletwa tu for that season, for that thing, akusaidia, akushike mkono, akuvushe, alafu anakuacha hapo kwa sababu alitoka tu kukuvusha.
Yeah, very true. Yeah.
Kwa sababu ni mara ngapi mna mwingine mtu unaenda labda umezunguka, umekutana labda na doctor, huyu amekwambia, alafu unakutana tu just na one doctor na anakuambia tu maneno mawili tu kwamba like, me, I'm just a person, there is God.
Yeah. Mm. Mm. Kwisha habari. Mm. Mm.
And you're like, okay, natakiwa tu kuchill, trust on God and nisikie huyu ujuzi wake unasema nini, lakini at the end of the day mjuaji au anayefanya anayekamilisha yote ni Mungu.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. And ni Mungu.
Ya kwa I feel like insisting kwamba inawezekana unasema, ah, mimi bwana marafiki washanitenda,
Mm. Mm. Au ndugu washanitenda.
ndugu washanitenda, au mimi tu yani sijioni kama naweza kukaa katikati ya watu.
Mm.
That's very fine.
Mm. Mm.
Ila Mungu aendelee kusaidia aweze kubadilisha hiyo, lakini jua tu kama support system not necessarily kama the people that you know. Mungu ana watu wengi sana, yani watu wengi sana sana sana, au watu waliogeuka au watu uliowageuka wewe, maana pia inawezekana ni hivyo
Yeah. Sana sana. Mm. Mm. Very true.
watu uliowageuka wewe vyovyote vile, sio lazima ukutanishwe na uliowageuka au waliokugeuka.
Mm. Mm.
Mungu anaweza akuinulia watu wengine kabisa ambaye ni kwa ajili ya muda huo, au ni watu ambao ukatembea nao kutokea hapo mpaka sehemu nyingine.
Mm. Yeah.
Mimi kuna watu nishakutana nao na sikuona kama tungeweza, yaani sikuwa naona kama there is future mbele yetu, but hey, kama mume wangu the first times nakutana naye I was like,
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah. Kwa niwe makini sana.
kuwa makini rafiki yangu. Wala watu ambao
Hi, everyone.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this.
Hi guys.
Hi.
Hello. Ah, guys, look who we got over here.
Who is back? Oh, kwani nilikuwa wapi?
Shoga yangu. Hebu tuambie za Ulaya.
Nilikuwa wapi?
Za Ulaya maana sio kwa kuglow huko.
Jamani, najua niliondoka bila notice. Nilikuwa kwenye mission muhimu sana na ni mission moja ya kitaifa.
Yeah. Mm-hmm.
Nikipata uteuzi msishtuke.
Amen.
Ya, nilikuwa kwenye mambo ya kitaifa na kimataifa, lakini zaidi zaidi tulikuwa kwenye mambo ya ufalme.
Amen. Amen. Yeah. Yeah. Yeah.
Maana tumeambiwa tuje tufanyeje?
Amen. To ufalme wake uje.
Lakini zaidi sana tumeambiwa tuongezeke. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi jamani.
Oh yes.
Guys, jokes aside, sikuwa kwenye mission ya kitaifa jamani.
Tumeambiwa. Lakini ni mission kweli ya kitaifa. Like if you narrow it down ukaekea context.
Okay, kwenye
Ni mission ya kitaifa ya.
yeah. Guys, kama ambavyo nilikuwepo, nimeendelea kuwepo. Nilikuwepo kiroho, kimwili niliamua kumwachia mdogo wangu hapa aendelee kupata.
Yep. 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 Watu wakienda mission za kitaifa wakiglow wakirudi wanaona kwamba sisi ni nini? Sisi ni nini? Sisi ni watu ambao tuko kwenye mission ya kitaifa vile vile.
Anyways.
Jamani, I am beyond, jamani guys. Hey, mwenzenu guys, this is a miracle. I serve a miracle working God. This is a miracle, miracle. Well, kuna watu ambao wanaweza kuna mtu ambaye anaweza kaa ndo kwa mara kwanza anakutana na this episode, then anashangaa vipi?
Yeah. I was like, what's going on?
What up with these glowing ladies? We'll tell you what's up, what's popping. So guys, mimi ni Belinda Leaford. You can call me Belinda Baba Leaford, and this is oh my God, I'm so happy!
And I'm Gift. You can just call me Gigi.
Oh my God!
Nilikuwa kidogo niseme nitakumbuka you can call me what? Apparently, bado nakumbuka.
So guys, this platform, this Sikio Podcast, is hosted by two blessed anointed ladies, that is me and Gigi. Kwa wewe ambaye ni mgeni, we welcome you. We are kind, we are loving, we are cool, calm and collected.
Karibu tena.
Si ati we are very much blessed to have you guys here.
Yeah.
Kwa wale ambao, oh yes, oh yes, we do.
We love you and we love the Lord.
Kwa wale ambao you've been with us, guys, you know, you know. Yeah, so guys, I'm so, so happy. Welcome back.
Thank you.
Oh my God.
Thank you very much. Thank you very much, guys. I'm back like I've never left.
Yeah.
Nimerudi. It feels good to be back. Ila nimegundua kwamba It kind of feels more good kuwa msikilizaji.
Yeah. Mm-hmm.
Like no pressure. Wewe tu unakaa.
Uh-huh.
Afu nikasema like, kumbe this is how yani our tribe are blessed. Okay, with all humility, yani with all being humble na kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Sio kama nataka labda like kujikuza or anything, lakini ikawa like okay, so this is how it feels kama kuna watu wanakaa, maybe they pray, they think and everything, and then they come up with an idea, maybe a topic or something, labda tuongelee hiki, maybe mtu atabarikiwa.
Mm. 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 Mm.
Nikaa like, ah, kumbe this is how it feels.
Mm.
Ah, nimekuwa tu niko somewhere nimerelax and then it's Monday, there's new episode.
Yeah.
Na hamna kazi nimefanya.
Wewe kazi unafanya guys, kushikilia wingu sio shughuli ndogo, kwa sababu it's not by might, it's not by power. Kwa at the end of the day, you remember the story wakati Moses na Haruni na Huri wako kule mlimani wanaomba, Joshua yuko huko anapigana vita, lakini kwa mtu ambaye alikuwa hajui wale wako mlimani, alikuwa angeweza kudhani kwamba ushindi umetokana na fighting skills za Joshua, but secret behind ni kwamba wale Musa akishusha mikono ngoma inalala, akipandisha mikono ngoma inainuka.
Yeah. Yeah. Yanapigwa. Inashinda.
Kwa hiyo at the end of the day sio kwamba you're not doing anything, you have been doing an amazing job.
Yeah, God has been so good, guys. So guys, we are back.
We are back.
Tumerudi tena.
We are back.
Guys, kabla hatujaendelea sana sana, kwanza karibu tena wewe ambaye umekuwepo hapa.
Yeah.
Kabla ya kuondoka kwangu, kuondoka kwangu na kurudi kwangu, you are the real MVP.
Real, real MVP.
Yani wewe ni wa thamani sana. So karibu tena na tena na tena.
Yeah. Yeah.
Jisikie upo ambapo upo, kwa sababu ndipo ambapo upo ni sehemu salama.
Yeah.
It feels good to say that.
Kabisa. Mm-hmm.
Lakini katika yote, let me say thank you. Nilikuwa najiuliza hivi mimi ningeweza kuwa na show up alone all this time.
I love it.
To be honest, nilikuwa kama sioni kama nahisi kuna point ningeambia sasa tunaenda mapumziko.
Sure, guys.
But you guys, kama discipline and consistency and commitment inaweza ikawa a person, that person is my friend Bebe. And this is not because you're here, this is because hata wao wanaweza kuwa mashahidi.
Oh, thank you.
Yeah, kuna mtu alimwambia shoga yangu anatia huruma na kwa kweli nimepata taarifa zako and I'm coming for you kwa sababu nimerudi.
Yeah, unatia huruma mwenyewe kwa uko mwenyewe kwenye kamera. Yeah, she's back. She's back and we are back like we never left.
So natamani tupate nani mbili, moja ya kunikaribisha, nyingine ya kumpongeza our baby Belinda the Third kwa kuendelea ku keep up every single Monday.
Huh? Oh, glory to God. Glory to God.
She has never missed a Monday, irregardless kama amekuwepo mwenyewe for I don't know how long, but it has been a beautiful long time.
Amen. Amen.
So please subscribe, like, comment, share, give us a review, tuambie unataka kusikia nini, umejifunza nini, are you blessed guys?
Yes, yes. Yep. Yep. Yep.
Mnavyotupa feedback ama reviews inasaidia kujua kwamba like, kwanza we are not alone, lakini kwamba kuna kitu mnapata, lakini katika yote inasaidia kuspread
Mm. Yeah. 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 Sijali, mambo ya kazi ya kitaifa tunaelewa, mambo yanakuwa ni mengi, especially ukirudi umeglow like this.
Kwa kweli jamani. Ooh.
Hapo hapo on that note, kuna there was this week kulitokea changamoto like technical issues na nini nini, ehe. Kwa the episode ikawa imechelewa kuruka hewani. Sasa kuna mtu ofisini kwa Daji akamtext akamwambia, leo Sikio vipi? I was like, oh my God, wow.
Aww.
Hadi dadangu mwenyewe we were so happy like wow. Unajua mtu ile kwamba kumbe people are following up hata kama you don't even know ama you can't even imagine kwamba fulani fulani anafuatilia.
Yeah. Yeah.
And then there was this day, Pastor Kalekwa, shout out to you. Mungu akubariki sana Pastor James Kalekwa wa New Vine Church, Bishop actually, New Vine Church Dodoma, texted akasema, guys, nawafuatilia, hongereni sana kwa consistency.
God bless you, sir. Imagine.
Guys, we're talking about a bishop, guys.
Imagine.
So thank you so much.
Yeah, hiyo ni ile moment ya sisi tupungue, wewe uongezeke.
Yeah, wewe ongezeke indeed, absolutely.
Yeah.
Yeah. So kitu ambacho naendelea kujifunza pia kuendelea kuwa na moyo wa shukrani. So we thank you guys. And by the way, our YouTube channel right now has good 100 and something subscribers. So thank you guys so much.
Aww. Guys, we can keep moving, keep moving, keep moving, keep moving.
We are growing. Yeah.
Guys, karibuni, karibuni tena, tena, tena.
Yeah. Yeah, karibuni tena, yeah.
Jamani, kama mnavyojua sijakuwepo, tuna story nyingi za kukecha na shoga yangu hapa.
Ni nyingi.
Tunaweza tukajikuta tusiende kinachotuhusu kwenda siku ya leo.
Guys.
So what are we talking about today?
Kwa kweli, kwa kweli. Support system.
Jamani, hii topic ya leo najua inaweza ikaleta both feelings, ile feeling ya like, oh, yani emotional part, like the good emotional part, alafu inaweza ikaleta ile like, aha, We huwajui watu wewe.
Oh yeah.
Huwajui watu na viatu vyao na size za viatu vyao.
Yeah.
Alafu kuna ile we Bwana hajapungukiwa watu.
Yeah, very true.
Bwana ana watu mpaka ana watu tena.
Yeah.
Yeah. Sijui upo kwenye fungu gani, lakini I just want to tell you to stick around kwa sababu there is something for you.
Yep. Yes.
Tell us.
All right, so yani kutoka kwenye
Sorry, because how does it feel? Kwa mwenyewe unajiongeza tu. Sasa hivi niko like, tell us.
guys.
How does it feel being kuna mtu anaanza kuweza kukubosi bosi hapa.
By the way, ngoja kwanza, si leo mgeni njoo mwenyeji apone.
Aha.
Lakini pia unajua mgeni siku ya kwanza, ngoja tumia fursa, sababu mgeni siku ya kwanza tunampa kuku kidogo.
Kwa leo nitumie fursa.
Siku ya pili tunaanza kumpa, tutampunguza, tutampa miguu ya kuku na kichwa na utumbo, kashingo kidogo.
Kashingo.
Siku ya tatu tutampa kidogo supu tu, yani vinyama nyama vitavishesha supu kidogo, harufu apate harufu ile, unajua vile shombo, yes.
Shombo.
Siku ya nne, welcome to the real business. Kama ni maharage utakula, mboga za majani,
Kwanza ana nini? Anapigwa ile asubuhi inaunganishwa na mchana pale katikati. Alafu tutakutana.
Tutakutana. Yeah, by the way, why does that happen?
I don't know.
Energy ya watu wewe inakuja na fade away, au tunakuwa tumeshazoea mgeni, au inakuwaje?
No, nadhani shida nyingine pia nadhani kwa sababu mara nyingi zile siku za kwanza hata sisi wenyewe sio sisi.
Day one tunataka tutafute impression au ni nini?
Sasa tunapoanza kuwa sisi, ule ndio uhalisia wetu ule unaofuata baada ya pale.
Maana hiyo na yenyewe itabidi siku tuje tuongee kwamba jamani, kama uliweza kuandaa, kama unajua utashindwa kukisustain hicho kitu kwa huyo mgeni, basi fanya tu, ndio yale tuna anyways, tutaongelea siku nyingine.
Usimpe expectation. Lakini hata na wageni pia wanajuaga.
Yeah.
Nani hawajui?
Kwa sababu na wenyewe wanafanya hivyo.
Wanajua na wenyewe hata wana namna yao ya ulaji wa hiyo siku ya kwanza kabla ya mambo yajaendelea.
Hawali in realistically kabisa yani.
Tunajuana jamani.
Anyway, so support system. Kwa hiyo sasa nikawa nimetafakarishwa actually. My life, my journey, like the decisions I've made, safari.
Kwanza ukisema support system, what do you mean?
What do I mean?
Yeah.
Okay, support system inamaanisha kwamba mfumo saidizi. I'm joking guys. Support system inamaanisha kwamba yani usimami mwenyewe, yani in life, yani kwamba katika muda wa raha, muda wa shida, like usimami mwenyewe. Na tena hapa mimi namshukuru Mungu, nikiongelea kwa binafsi, yani nina support system kimwili na kiroho. Unajua yani that is a blessing. Mpaka kuna siku nilikuwa namwambia, so I would say this on screen ili nije kuirefer kama ushuhuda.
Yeah.
I was telling my sister, nikamwambia nimewaza, nimetafakarishwa kwamba the family nimeletwa duniani kupitia my mom, my sisters na nini, ni watu ambao ni I love them, I adore them na mapungufu yao yote, lakini they are great people. And I didn't ask for that. Yani sikuenda na hiyo prayer point kwa Mungu kwamba Mungu naomba nipe familia hii na hii na hii na hii. Nikaja nikanaambia my friends, Gigi, we've been friends tangu tuko Sunday school, like tangu we were babies. My friends, sijawahi kuwa yani kuwaza kwamba Mungu naomba nipe rafiki kama Gigi, naomba nipe rafiki kama fulani, nipe rafiki sio labda kama Dota, nipe rafiki kama sijui, sijawahi kuomba hivyo. And God blessed me with such people. And then nikaja nikanawaza kwa mfano kama the place that I work, sijawahi kuomba kwamba Mungu naomba nipe bosi wa design. Yani sio kwamba I don't pray, yani I do pray, lakini sijawahi kuwaza kuwa na such prayer points. Nikaambia baada ya kutafakarishwa hiyo, nikasema hivi mimi even swala la mume, I'm going to rest and I'm going to chill, kwa sababu najua ni kama ambavyo Mungu alinipa familia ambayo sikuwahi kuwaza kuiombea. Sababu nikisema niombe kwa akili zangu, that is me, sisemi kila mtu afanye hivyo, lakini mimi ni ile revelation ambayo naipata.
Yeah.
Nikisema niombe kwa akili zangu, nitajiombea chini ya kiwango, kwa sababu ningesema niombee kwa akili zangu friendships, nisingeweza kuombea yani friendship ambazo ninazo sasa hivi.
Yeah.
Ningesema niombee kwa akili zangu, ehe, umeona?
Yeah. Probably ungekuwa tunaombea vibe. Kama rafiki wenye vibe.
Ningesema niombee kwa akili zangu familia au sijui working place, yani lazima ningeomba vitu vizuri kwa, lakini yani kwa sababu Mungu anaona mbali nisingeweza kuomba. Kwa hiyo kwa what I do ni kwamba nikanaambia hivi, what I do right now ni kwamba I'm just praying Mungu aniandae kwa ajili ya hivyo. Sasa back to what I'm saying kwamba support system, kwa nikaa nawaza like the support system that I have, oh my God. Yani nikasema sio kila mtu anayo support system with the internet na technology na kila kitu. Unaona watu ambavyo sijui mara uko TikTok watu wataongelea huyu sijui marafiki umeenda hivyo wameanza vizuri, mara baadaye sijui wamegombana, mara sijui wamefanya nini, au labda ndugu, kuna familia sijui wamefanya nini. So I was thinking sasa jamani, support system is very important kwa sababu nikiangalia there are so many things ambazo mimi with my own mind na my own strength na my own presence, yani nisingeweza kufanya ama kuweza kuachieve ama kuweza kumove. Alafu hapa siongelee tu material things, kuna moments, kuna seasons ambazo unapitia ambazo yani they are not, it's not even tangible stuff kwamba mtu hawezi akasema kwamba ngoja nikiguse hiki nikiondoe, lakini because of the support system that I have, people would pray for me. I remember there was a day I shared very good news with Gigi. So she responded with a voice note like with prayers. Guys, who does that? Juzi tu kati hapa nimetoka kushare nabeba lunch inanitesa. Lunch na ina saa 3 asubuhi kweli jamani, wewe kuweza?
Where?
Gigi akanitumia voice note kwamba isemeshe kwamba wewe lunch ni wewe, chakula nimekubeba kwa ajili ya lunch. Tara, yani akanipa like ile, who does that? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba like there's so many things ambavyo they come na ile support system ambapo I'm like, Lord, thank you so much. I don't know what I would have done without you. Apostle Joshua sema anasema hivi, men are not God, but God uses men.
Exactly.
Yeah.
Yeah, exactly. Mimi bwana. Hii topic nipo kama nipo nyumbani.
Pele limepata mkunaji.
Ai. Anyways, mimi binafsi nachotaka kusema ni kwamba support system ni kitu ambacho I think nimekuwa nakijua for some time. Nimekuwa nikielewa kwamba okay, like we need people. Yeah, lakini mara nyingi like we need people ilikuwa inakuja sasa in terms of connection, unajua unabidi uwe unajuana na watu ili uweze kupewa labda yes, au uweze kuambia labda kuna this fursa yani haiwezi kunikuta nyumbani kwangu, kwamba lazima nitoke ni connect na nini.
Na watu kazi, biashara. Yeah.
Na for some reason, sijui hata kama kuna reasons, lakini anyways, yani tu imetokea tu kwamba labda nikisema mimi ni introvert mtu anaweza sinielewe, but guys, just know kwamba mimi ndo mimi hapa.
I know.
Sasa mimi kama nilivyo, so maana kuna terminology tukizitumia kuna mtu anaweza kaa confused like I are you?
Kuna term nimesahau, lakini inaonyesha kwamba yani hivyo kwamba ni mix ya introvert extrovert, lakini inaonyesha kwamba yani asilimia kubwa ni hii hapa, sema people wanaona the other side.
Okay.
Yeah, nimesahau that terminology.
Basi inawezekana ni hiyo alisahau, lakini kwa sababu hatikumbuki, mimi ndo mimi hapa. Sasa mimi jinsi nilivyo, nina ile kuna ile namna ambayo yani najichanganya, lakini kama pia nakwama kwenye kujichanganya. Kuna namna hiyo, alafu kuna ile kwamba nisha feel safe labda na watu fulani hivyo. Kwa hiyo nikaga naona kama nikisikia support system inakuwa nahisi kama inanihusu, alafu kama hainihusu sana huko nyuma ya. So back forward, last year mwishoni mwishoni in my prayer points na nini nini. So nika hivyo kuna vitu nilikuwa naombea, nikajikuta tu like I was led kwamba kuombea kwamba in that particular season niweze kupata support system, like people who will be there for me. Yeah. So yeah, nikaandika na nikaivyo like naombea here and there. Lakini yani mimi ningekuwa mimi mwenyewe kama ulikuwa umesema, ingekuwa mimi mwenyewe nadhani nilikuwa na vitu vingi zaidi ambavyo nilikuwa naona these are more important to pray about or to pray for kuliko hili. Yani unajua unakuwa unahisi tu mume wangu si yupo, mama yangu atakuwepo, kuna moja mbili tatu. Yani unahisi kwamba mambo yameshajisort kwa sababu kuna watu ambao tayari labda you have in mind ama situation ushaiweka kwamba itakuwa ni 1 2 3. But guys, guess what? Something happened. And in that season, the only thing that was ringing in my mind and in my heart ni kwamba Mungu ana watu. And God has given me good people.
Wow. Wow.
Yani katika hao watu ambao Mungu anao, ambao ni watu wake wazuri na wema, Mungu amenipa watu kwa sababu in that season I saw God through people.
Wow. Amen. Wow. Wow.
Yeah, I saw God through people. Just to in short, the last time I was here, I was a mom of one. Now I'm a mom of two. So in that process, guys, kuna namna ambayo nilikuwa labda nime envision how things would go, but for some reason things didn't go that way.
Everything is double, double.
Kukana some complications here and there after delivery na 1 2 3. Kwa at that time like I needed people. Mimi niko hospitali, watu hawataki kuja, people are coming, my friend. Like you guys have to, mtu anachambua sasa hivi baadaye karudi. I'm like, and guys, nilikuwa private hospital.
Like Lord, eh.
Maana ingekuwa labda serikali inaweza kusema kwamba you know, sorry to the government, kwamba kuna moja mbili tatu, no, lakini ilikuwa ni situation ambayo walikuwa wanahisi kwamba nahitaji kutokuwa na mchanganyiko wa watu kwa ajili ya usalama wa hao watu, ila hao watu wanaoandaliwa usalama wao wako like, wewe you don't know, we got this, wewe tuache, tutapambana, yakitukuta yametukuta, yasipotukuta
Yeah. Wanaolindwa. We got this. Just In our who?
hivyo. So I was like, who does that? Yani nikaa like, nikaa nasema like I know my friends, maybe my family walijua kwamba We can show up for Gigi, lakini nao sidhani kama walijua kama they could show up to that extent.
Yeah, wow. To that extent.
Kwa hiyo si kama sio Bwana, kama yani kwa kuna situation unakuwa like, yes, I have people, but God is in between sisi hapa, is amongst us, yupo katikati yetu, yeye ndo aliye ordain na aliruhusu muunganiko wa hiyo watu.
Yeah.
Nikaa nikajikuta from that time mpaka na ile crossover, vitu ambavyo nilikuwa namshukuru Mungu, nilikuwa nahisi kwa some point nikaa nahisi kama katika vitu vingi kumshukuru Mungu, hiyo kitu nilikuwa naona kama haipo, lakini ikawa so heavy in my heart, like I should thank God for the people around me, I should thank God for my support system, kwa sababu I saw God vividly.
Yeah.
Wanavyosema kwamba watu sio Mungu, lakini Mungu anatumia watu.
Amen. Mungu atumia watu.
God will use people. Kwa sababu mwisho wa siku, as much as I was praying, I was doing what, kuna zile moments ambazo nakuwa they are so heavy on you to the extent na mwingine hata Mungu mwenyewe humsikii.
Amen. Yeah. Kwanza you can't even say yeah.
Yeah, inawezekana labda alikuwa like, "Baby girl, I got this." Lakini mi nakuwa like, "God, I prayed about 1 2 3, yeah. Kwa nini, kwa nini, nini, nini?"
Unasikia vingine.
Nikaa nikinini hivyo nakuwa tu reminded, lakini ndio maana you were told to pray for this and this and this, kwa sababu God saw this before it even happened.
Wow. Wow, yeah.
Kwa God is in control, lakini hata kwa kwake in control ni kwamba ana watu.
Wow.
Nachotaka kusema ni nini? As much today, so siku ya shuhuda, kuna kitu alisikia shoga yangu hapa katikati kwamba neno liko very clear kwamba tunamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwanakondoo.
La ushuhuda na kwa damu ya mwanakondoo ya.
Japo mara nyingi tumekuwa tunatumia damu ya mwanakondoo, alafu tunakuwa tunahisi kama ni kwa neno la ushuhuda au while it's nine, ni vitu ambavyo vinaenda sambamba.
Au damu ya mwanakondoo. Yeah. Yeah.
Yeah, that is something for another day.
Yeah.
Lakini nataka kusema ni kwamba siku ambayo itakafika ambayo like maybe I'll be ready to share the experience and everything, that day will come. Lakini what I want to say is, upo kwenye situation ambayo unahisi kama like, okay, God, I can't really hear you, kwa sababu hizi situation zipo, mwambie tu Mungu, niinulie tu huyo mtu wako au watu wako vyovyote vile.
Amen. Very true. Very true. Yeah, watu, yeah.
Alafu inawezekana moment nyingine unahisi kama maybe you don't need people. Yeah, hizo moments zipo and probably you don't, but nataka tu nikwambie you really do need people.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Na ninavyosema watu, not necessarily watu unawajua, not necessarily that.
Yep, that part.
Yeah, kwa sababu unaweza ukasema like, God, me, I've been betrayed so many times to the extent I have trust issues.
That part. I have fulani au ni
I get you. As much as pia naweza nisikuelewe sana, kwa sababu sio nikasema kama I have trust issues with people, with my people.
Yeah. Yeah, tunaweza tusielewe sana, but God understands.
Yeah, sana. Lakini nachotaka kusema ni kwamba support system not necessarily wawe ni ndugu zako, familia yako, ama your friends, ama the people that you know. Support system can be mtu ambaye ni mpya ndio ametokea siku hiyo hiyo na akakusaidia, na baada ya kusaidia pia na akatokomea, yani ni ameletwa tu for that season, for that thing, akusaidia, akushike mkono, akuvushe, alafu anakuacha hapo kwa sababu alitoka tu kukuvusha.
Yeah, yeah. Yeah, very true. Yeah.
Kwa sababu ni mara ngapi mna mwingine mtu unaenda labda umezunguka, umekutana labda na doctor huyu amekwambia, alafu unakutana tu just na one doctor na anakuambia tu maneno mawili tu kwamba like, me, I'm just a person, there is God, and good, you're like, okay, natakiwa tu kuchill, trust on God and nisikie huyu ujuzi wake unasema nini, lakini at the end of the day mjuaji au anayefanya, anayekamilisha yote ni Mungu.
Yeah. Kwisha habari. Yeah. Yeah. Ana ni Mungu.
Ya kwa I feel like insisting kwamba inawezekana unasema, ah, mimi bwana, marafiki washanitenda,
Au ndugu washanitenda.
ndugu washanitenda, au mimi tu yani sijioni kama naweza kukaa katikati ya watu. That's very fine, ila Mungu aendelee kusaidia aweze kubadilisha hiyo, lakini jua tu kwamba support system not necessarily kwamba the people that you know. Mungu ana watu wengi sana, yani watu wengi sana sana sana, au watu waliogeuka au watu uliowageuka wewe, maana pia inawezekana ni hivyo
Yeah. Sana, sana. Very true.
watu uliowageuka wewe, vyovyote vile, sio lazima ukutanishwe na uliowageuka au waliokugeuka. Mungu anaweza kukuinulia watu wengine kabisa ambayo ni kwa ajili ya muda huo, au ni watu ambao ukatembea nao kutokea hapo mpaka sehemu nyingine.
Yeah.
Mimi kuna watu nishakutana nao na sikuona kama tungeweza, yaani sikuwa naona kama there is future mbele yetu, but hey, kama mume wangu the first times nakutana naye I was like,
Yeah. Kwa niwe makini sana.
kuwa makini rafiki yangu.
Sasa
Wale watu ambao unaangalia like,
nimetoka, kuna video moja niliona wanaongelea instrumentalist wa church kwamba sijui kama mtu anapiga sijui labda keyboard sijui run.
no.
Kama sijui, sasa kwenye comments huyo mmoja akasemaje? Kwanza alisema hivi kama no, kama anasema kama yani sisters, if a guy from the children's department na ministry sijui anakuja like anataka kukuoa, that's a husband material. Pray and then say yes. Kama anatokea kwenye media team, pray, pray, pray and then say yes. Hapa kuja sasa kama anatokea kwenye music department, yani hapo hakukuwa kuna swala la kusay yes, iko tu ni swala la kupray, pray, pray kwenye comments.
Ya furahi.
Sasa watu comment ya kwanza kabisa naona eti naniliwe eti my sister, if it's a drama run.
Mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi.
Eh, usimchoshe Bwana na Bwana asikuchoshe.
Mwingine akisema unakuta eti ni drama, unamkuta ni drama alafu anashika kamera, yani ni mtu wa kwenye media kwamba he does media, anafanya my sister.
Guys, mimi nataka kukamia the other way around. My baby boy anapenda drums. I'm like, no, no.
Kwa kweli hapo kweli jamani, yeah.
Drummers waangalieni kwa jicho la pili, guys.
Dada, ngoja kwanza, lakini tutangoja huko for the sake of my boy, tutaendelea kushikilia wingu. Lakini si unaniliu?
Yeah.
Anyways, so guys, nataka kuongezea kwenye kitu kilichokuwa naongea kwamba support system sio lazima, yani tusimlimit Mungu kwamba akilini inakuja tu fulani fulani fulani. Kitu kingine ambacho mimi mwenyewe nimejifunza adding on that ni kwamba kweli kabisa, ni there are people ambao, kwa mfano mimi nikiongelea kwa, nimeongelea labda my family, nimeongelea my friends, my close friends, nikikumbuka pia, so nimekuwa nasoma darasani watu ambao ninao like my classmates.
Friends.
Jamani, the help that I'm getting, sio kwamba tu kwazani, sio kwamba tofautiana fani, lakini ile support ambayo unaipata, yani I remember there was a day nilikuwa ni like nasoma sielewi chochote, nimekaa tu library mpaka nataka kulia, yani like I am so frustrated kiasi cha kwamba ni hata sielewi. Then ghafla akawa amekuja kakangu mmoja ambaye tuko naye darasani. Akawa amekuja, ametoka kazini kwa amekuja ile ingia darasani, nikamuelezea kama mimi like hapo niko very frustrated, like mimi hata sielewi, yani hadi nataka kulia ile frustration. Akaanza kama kwani uelewi nini hapo? Nikamwonyesha, akaanza kunielekeza in a very simple, kanielekeza, nimeelewa. Ikija mitihani tunasoma, tuna discuss, you get, yani ile kwamba namna ambavyo kwani support system kama alivyosema Gigi, it could be people that you don't even know, lakini Mungu anao watu wengi sana. Na kama imetokea kama alivyosema Gigi kwamba you have trust issues, because that really happens where human beings, mtu unajikuta msemo ule unasema uking'atwa na nyoka hata nyasi tu ikitikisika ndio fine. So mimi what I would advise, pray about it, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ananitafakarisha some few days ago kwamba tunapokuwa tunapitia situations ambazo zinatupa trauma ambazo zinasababishwa na watu, kwa mwisho wa siku inaathiri hata namna tuna relate na watu. Nikaa natafakarisha kuna vitu kwamba kuna mambo mawili. Kuna kuchagua my present ambayo imeumizwa na my past ambayo pia imeumizwa. Ni kwamba kuna present ambayo iko I'm not fine, like I'm traumatized, nina trust issues na nini nini, ambayo sasa hiyo present inatokana ni matokeo ya past. Kwa present na past ni mbaya. And then kuna future. Katika hapo hiyo future ni bright kwa sababu mimi future ambayo Mungu amenipangia, mawazo anayoniwazia ni ya kunipa tumaini siku za mwisho, like in the future na vitu kama hivyo. Kwa sasa naamini kabisa na Roho Mtakatifu kwa anitafakari kwamba you choose. You either choose your present and your past or you choose your future. What will determine umechagua nini ni what you are going to either abide with ama let go. Kwamba ukiamua kusema kwamba mimi I'm going to have trust issues for the rest of my life, ni kwamba I've chosen this present ambayo inaniumiza na past ambayo pia inaniumiza, lakini kama nataka kuichagua future, it means I'm going to be able to put in the work, kuomba, praying to God kwamba Lord, I remember there was a day mimi nilikuwa niko chumbani nakwambia kuna situation ilikuwa inanisumbua, yani nikaa siku hiyo nimekaa hata usingizi hauji, nahangaika tu nahangaika tu nahangaika tu, nahangaika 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 nyie jamani, kuna ile mimi anasema hivi mtu akikuona hata hawezi kujua kama unateswa na mapenzi.
Haufanani.
Haufanani. Kuna mtu aje kunitumia nikamwambia niache kwa sababu siteseki.
Sio shida zako.
But sio shida zangu. Sasa hiyo siku nikaa nipo kitandani, I remember hiyo siku jamani, nikajikuta tu ni usingizi sipati, nikaanza ku throw tantrums kitandani, nika throw tantrums na watu wazima au nika throw tantrums, nikasema baba, nikaanza kulia. So I started crying, I started crying. Nikasema Mungu, mimi I don't like this. I don't, yani nimeanza hapo nakwambia ni like kama mtoto sio miaka 2, like nipo kitandani nimelala, I'm throwing tantrums like that, mikono napiga piga kwenye godoro, nikasema But I was like, hey, lakini I was dramatic. Anyways, what I want to say ni kwamba I was telling God kwamba mimi yani I don't want hii yani hali ambayo ninaipitia, kama mfano let's say financial constraints, yani I don't want yani mtu you don't move forward. Budget unaweka you backslide. So yani hivyo, like I was just so tired. And a few days later God gave me a scripture ambayo it really delivered me.
Mm.
Kwa ninachotaka kusema ni kwamba kama uko kwenye situation ambayo inakufanya usiweze hata kuona support system kwa sababu una trust issues, kitu ambacho ni kweli valid, umeumizwa, ni kweli watu wamekubetray ama umebetray watu, you didn't know better, you didn't make the right decisions at that time, watu hawakuamini tena, wafanye nini tena?
Mm. Mm.
Pray to God. Just surrender. How to surrender? Yani mwambie Mungu. Kama mimi hiyo siku I was throwing tantrums, I was like, yeah, enough is enough. Kwa surrender, we have different ways of surrender. There's not only one way. Lakini one of the ways ni hivyo kwamba yani acknowledge kwamba I'm tired. Like I can't be in this situation anymore.
Mm.
I can't live. Unakaa na watu kama vile walking on eggshells. Yani you don't trust people. Not that you should trust everybody, lakini as a human being, Biblia inasema kwenye Mithali, mke mwema naye kama moyo wa mumewe umwamini.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani kuna ile essence fulani hivi. Kwa unajikuta wewe umwamini mke wako, umwamini mume wako, umwamini mzazi, umwamini rafiki yako, umwamini mchungaji, umwamini yoyote.
Mm.
Guys, that is not even life.
Sijui kama unakuwa unajiamini mwenyewe pia, maana mambo ni mengi.
I don't think so. Yeah. Kwa pray, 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 pray.
Mm.
Na Apostle Joshua sema anasemaga kwamba omba, yani usiache kuomba. Na mwalimu akasema usiache kuomba, yani mpaka unaona kwamba umepata majibu. Yeah, even if it's gonna take you months.
Mm.
Pray, kwa sababu if you don't pray sasa utafanya nini?
Yeah.
Yeah. So pray. Pia sikiliza vitu ambavyo vitaku uplift, kwa sababu mwingine unakuta uko kwenye trust issues already, alafu umekazana kwenye page za udaku ambazo leo wamesema huyu sijui kamfanya nini huyu, leo huyu sikamfanya, yani ni kama unazidi tu kujikandamiza, yani you are drowning, alafu unazidi na wewe unashikilia nanga ile, yani inashuka unashuka nayo, unataka msaada, unazama, lakini wewe unashikilia nanga.
Mm. We? Yeah. Mm. Mm.
Kwa pia muombe Mungu, angalia, be intentional, amua kabisa, be intentional kwamba nitatafuta, nitasikiliza, nitaangalia vitu ambavyo vitanijenga. Kwa sababu ukiamua hivyo na Mungu pia anatafuta njia ya kuweka.
Mm.
Lakini pia kingine jamani, kitu ambacho nimejifunza, as much as ambapo tunataka kupokea support system, na wewe pia make sure unakuwa ni support system kwa mwingine, kwa sababu uwe ni mtu ambaye people can trust you, uwe ni mtu ambaye you can be there for people.
Mm.
Sio, unajua kuna watu ambao yani wao they are just there, watu wawe there for them.
The emergency is an emergency. Your emergency ni we can sort it next year.
Yeah. No. Kabisa kabisa. Kwa guys, as much as utapokea support system, unafanya nini, lakini pia na wewe pia kuwa support system, kwamba mwisho wa siku mtu anakuja anakuelezea shida yake, hata kama ni serious sijui ni nini, sio unatoka pale ndio inaenda kuwa nini prayer point kwenye group la maombi, inaenda kuwa prayer point.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Alafu hapo naongelea hivyo, sio tu watu wa mbali, hata saa zingine watu wako wa karibu. Mtu wako wa karibu anakwambia kitu, he, ushakifikisha mtaa wa pili, alafu kesho kesho kutwa, unajua kuna ule msemo anasema watu wanaambiana.
Mm.
Kesho kesho kutwa hiyo kitu itakuja itasikika, alafu mtu anajua kabisa mimi nilimwambia fulani tu.
Fulani, kwa hii ni fulani ameitoa ameipeleka somewhere.
Ehe, ndo hapo sasa mtu anaanza kujenga sasa trust issues zaidi na zaidi.
Mm.
Baadaye unaanza kusema tulikuwa tu marafiki na shangaa kaa niongesha. Akuongeleshi, amejua ndugu yangu. Kuna kimeme kimoja kinasema nani, sio mimi actually, yani kama screenshot mtu alikuwa ameposti, sijui ni Twitter sijui ni wapi, muda mrefu of course kilisambaa sana. Akasema guys, alikuwa sasa sijui ni cousin sister wake sijui ni rafiki yake has been engaged sasa hivi, sijui inaenda like sijui nimepita sijui mwezi sijui, lakini ni kama kamuda kamepita tangu awe engaged, and yeye haku find out, ndo ana find out that day ambapo ana share kwenye hiyo social media platform comments za watu, akasema hivi, you see that's why hakukwambia.
Mm. Mm.
Yani kwamba siku ame find out tayari kasha share kwenye social media kwamba friji aligandishi, ndio maana hakufanya nini, hakumwambia kwamba sio ni engagement sio ni ndani.
Ah, kwa kweli. Haukuambiwa.
I think so alifind kwamba ni mtu anaoa leo sio anaoa kesho yake, lakini ni like a big event.
Mm.
Hakufind out mpaka zile last moments za hiyo shughuli, na watu kwenye comment ilibidi wamkumbushe
Mimi sijui kwa nini inanipa mixed feelings ya kitu.
kwamba like kwa nini hakumwambia mwenzake au sasa si ndio maana akumwambia kwa sababu yeye yani ka find up hapo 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 kasha go public.
Yeah. Yaani inawezekana kuona wake public, yani amego viral kwa sababu tu ya stress. Amekuwa depressed.
Huyo alishajulikana kwamba ndo mambo yake, friji aligandishi. Umeona?
Jambo langu kwa nini lale nalo? Na lishanifikia.
Kwa hiyo
Likinifikia ni langu, mimi ndo naamua sasa.
hata kama ni kwa guys, Na sisi pia tuwe support system, kwa sababu ukiangalia hata kwenye Biblia, kwa mfano mimi napenda sana story ya Jonathan na David, ambavyo urafiki wao ulivyo, that is very strong support system, kwa sababu ile ilienda unajua hadi vizazi na vizazi, kwa sababu baadaye David anakuja anasema hakuna mtu kwenye nyumba ya Jonathan ambaye yupo ninaweza nikamtendea wema. Hapo tayari Daudi ameshakuwa mtu mzima, ameshafanya nini, yani mambo kibaya ameshatokea, mtoto wa Jonathan ameshakuwa yule ambaye alidondoka akiwa na miaka sijui 4 sijui 5 akapata ule mambo, kashakuwa mtu mzima. Yani ile support system ambayo Jonathan alionyesha kwa David ikaja ikapewa, na sio kwamba tufanye hivyo kwa sababu tu ya kwamba malipo, but ni sehemu ya kuwa, yani ni sehemu ya utu, ni sehemu pia ya Mungu, kama ambavyo Gigi amesema mwenyewe kwamba unaona you see God through people.
Yeah.
Kwa pia kuwa support system ni sehemu ya wewe kuonyesha pia kwamba God is real.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na pia kwenye hiyo kuwa, yani kuwa mwenyewe kuwa support system, nataka kusema kama pia wewe mwenyewe unaweza ukawa your own support system at some instances. Kwa sababu kuna watu, kuna kitu Bebe alishare hapa recently in one of the episodes kwamba sisi au mtu unaweza ukajikuta ni mwepesi sana situation fulani ikitokea kwa mtu mwingine, you can be kind, you can be gracious, unaweza ukamtia moyo, lakini ikitokea kwako ile like you're so hard on yourself, yani labda ile kujikeep kama nani. Sasa by default wewe mwenyewe tu you're not your own support system, yani wewe mwenyewe tu upo, jambo likitokea wewe sasa ndio wewe ndio unayefanya ehe, yani like wewe ndo adui yako wa kwanza, yani wewe mwenyewe ndo unayeanza kama hujalipeleka mwenyewe hewani, basi wewe ndo utakuwa unajikandamiza kama like yani mimi ni mzembe, mimi ni nini, like my friend, really are you?
Yeah. Yeah. Number one hater.
Na kama kweli ndivyo ulivyo, ndivyo unavyotaka kuendelea kuwa.
Oh, yeah, there is that part.
Yeah. Kwa sababu inawezekana kitu ambacho kimetokea na unataka ku move forward. Kwa kama you can be sober, at least even hata kama ni for 10 seconds tu, ukaweza kuwa support system to yourself, do so. It really goes a long way na it really does a big thing kwako mwenyewe, kwa sababu ni wewe mwenyewe unajiambia kitu kizuri. Unajua kuna na hapa katikati, I think in 2 days nimekuwa kuna kitu imekuwa kina ring in my mind, like is it okay?
Yeah.
I think it's okay, but maybe I need validation or something. Is it okay to kujiambia kama like mimi, like I'm a good person?
Yeah.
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 So mimi nimekuwa kila nikitaka kujiambia hivyo, I'm like, am I not being humble?
Yeah. Yeah.
Am I busting myself?
Nope. Nope, you're not, you're not, you're not.
Kwani yani nimekuwa najiambia like,
Actually, you're stating the obvious to yourself.
oh yeah, so imagine me being a support system to myself.
Yeah. Yeah.
Like, Gigi, you are a good person. Like, you're a good person. Yes, umekosea hapa. Yes, umemuumiza bebe, lakini you're not the bad person.
Yeah.
It just happened.
Yeah.
Kwa you can do something from here.
Mm-hmm.
Maybe you can apologize na nini. Lakini the other way, ya wewe pia ku support system another person, kama mfano, ni kitu ambacho revelation ambayo nilipata while I was thanking God for my support system, the way people showed up, my friends showed up to the extent mama yangu karibia the whole week alikuwa anasema like, mwanangu una marafiki.
Mm. Wow.
Yani sio mara moja, akikuwa katu kidogo ananiambia ni mwanangu una marafiki.
Wow. Yeah. Wow.
Sijui nini, yani kila muda anakaa ni kwa sababu ameona vitu ambavyo yeah, probably alishawahi kuviona hajawahi kuviona, lakini nikaona kwamba yani kwa kiasi gani mama yangu ni kama kuna kitu naye ametokana nacho.
Wow. Mm. Ameona, yeah. Mm. Mm.
Alikuwa kitu kidogo, yani una watu, una marafiki, yani hivyo hivyo.
Wow.
Kwa hiyo nikaa sema Mungu wangu like thank you, thank you.
Mm.
Lakini kitu revelation nilikuja kuipata ni kwamba mimi naweza nikapanda mbegu ya kuwaombea rafiki zangu kwamba when that time muda ukija, wao wakihitaji watu, Mungu wainulie watu, kwa sababu inawezekana mimi nikaa kwenye nafasi, nisio kwenye nafasi vyovyote, lakini inaweza ikatokea kama mimi pia nisitoshe, yani mimi kama mimi nisitoshe peke yangu, kwamba watahitaji watu wengine.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
Kama tulivyosema, support system can come in so many different ways, kwenye faces za watu tofauti tofauti.
Mm. Yeah.
Inaweza ikawa ni daktari, inaweza ikawa ni nurse if you are sick, anaweza kabla ni secretary tu, mtu sehemu akakupokea vizuri, akakuencourage like chill, umekuja for interview, relax.
Yeah. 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 Mm-hmm. Yeah, very true. Mm. Yeah. Yeah.
Hapa people wakijaga hapa lazima tu wafaulu. So long as maybe you have been called here, this job is yours.
Mm-hmm. Mm. Wow.
Ukajikuta umetoka hapa, you are confident, you can do what.
Mm.
So that is support system at that particular time. Ya kwanza ukajikuta kama unasema kwamba yeah, maybe I'll shop for my friends.
Mm.
Of course I'll shop for my friends, lakini will I be enough? Can I, nitakuwa kwenye nafasi ya kuwa cover in all areas ambazo watakuwa wananihitaji.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ikawa like you can pray for them.
Mm.
Unaweza ukawapandia mbegu, walipanda mbegu kwako at this time.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu imagine maybe at that time na mtu mwingine akapata dharura muda ule, probably nisingekuwa na uwezo wa kushow up physically at that time, lakini probably huyo mtu angetaka niweze kutokea, lakini nisingeweza kutokea that particular time.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
So the only thing that I could do right now probably is just praying.
Pray.
Kwa hiyo ikawa kama like unaweza ukapanda mbegu ya maombi kwa rafiki zako, like God, when these people wakiwa wanahitaji watu, wasikose watu, na sio wao tu, hata watu wao wasikose watu, kwa sababu wao walifanya jambo jema kwangu.
Yeah. Mm. Amen. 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 Mm. Amen. Mm. Amen.
Kwa hiyo I think it's something ambayo inaweza ikafanyika in so many different ways.
Mm.
Lakini pia support system inaweza ikawa ina form hata sio hata ya Sio hata ya watu physically. Yeah, kwa sababu imagine labda kuna kitu, labda kuna knowledge fulani unataka kuipata, alafu unajua rafiki zako ulionao.
Mm. Mm.
Unajua watu wako wa karibu kabisa. Jamani, kama Gigi ana ujuzi wa mambo ya kamera kwa mfano. There is no way. Sana sana nitakutumia kiga Pinterest, nitaangalia kamera inayofanana vizuri kwenye picha, nitakutumia rafiki yangu, labda hii shoga yangu. Umeona? Lakini yeah, naweza nikasema sasa, si unajua I need to show up for my friend.
Utajiongeza kidogo.
I need to show up. Maybe nifanye chochote, yani nifanye tu jambo lolote. Kama kuna siku shoga yangu hainishiki. Hiyo sasa nitakuelezea vizuri off camera, lakini kuna sehemu tulikuwa tumealikwa kama Sikio, lakini alikuwa anatu represent yeye, akanitumia hadi topic, alafu akaniambia nimsaidie tu neno kabla ya session.
Eh, eh.
Ni kile kitu nilikuwa sikielewi kabisa, lakini hakuna namna ningeweza kumwambia mdau kwamba shughuli yangu hapa sielewi kitu. Nikaambia don't worry. Nikaanza kujikuta na Google sielewi. Hapo muda wote nilikuwa napambana like I need to show up for my sugar.
Oh yes.
Like maybe I need to shop for Sikio, like I can't let Sikio down.
Ah, yeah.
Yeye atupresent yeye kwa sauti yake, muonekano wake, hadi nondo, nikasema I can do something.
Ah, yeah.
Nilipambana and I couldn't. But I was like, nikaamua tu nikamie kwenye maombi mimi, nikaa tu na Shonda Life, nikamwambia Bwana Roho Mtakatifu, mshikilie binti yako, mfundishe, mwelekeze, mpe watu watakao mwelewesha.
Shoga, hongera kwa kupambana shoga yangu.
Mimi hapa nonga imegoma, yani nanga imeshatia. I thank God she did so well. She did so well to the ex, lakini nilikuwa naendelea kufanya follow up, lakini mimi naendelea kufuatilia huku, au sikuwa hata nafuatilia shoga yangu, sababu nilifuatilia kidogo nikaona sielewi, nikaacha.
Shoga mjani, ah. Shoga, mbona hata siku sikiza, shoga, sikiza. Ngoja kwa hata si yani siwezi ku recall kwa sababu I don't, maana ni like every gap was covered. Siwezi ku recall hata.
Yeah, itachaje kwa kama na nilikuwa kwenye leo, nilikuwa nimekamia kwenye nani, au nilikuwa nimestand in the gap. Hakukuwa na namna usingetoboa, yani ile ulikuwa lazima utoboe. Kwa unaona, unaweza ukawa muda mwingine unaweza ukajikuta ni hapa kwa kweli. Notes zimefika mwisho. Ila kuna mwenye notes kuliko wote. Mimi nikamwambia Bwana, Bwana, take charge.
Wewe wajua.
Take charge. Yani usiache akadhalilika. Usiache tukadhalilika. So yeah guys, do you have anything to add?
No, actually, I'm just so grateful. I think we've exhausted, not everything, but we've exhausted what we were supposed to exhaust for this episode.
Yeah. Can you imagine kama sijamaliza ninachotaka kusema hapo? Hiyo support system in another way.
Hebu sema.
Hapa ninakumbuka but
Sema, sema, sema.
yeah, kwa nikaa nasema kwamba you can pray about, unaweza kushangaa tu umeingia labda kwenye internet ukakutana na the right thing ambayo utakutana nayo muda huo, ukakutana na page ya mtu ambaye anaongelea kitu kama hicho, kwa ukajikuta ukawa umekuwa encouraged, umetoka from hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yeah.
Na support system sio lazima tuwe kwenye huzuni peke yake au kwenye mambo magumu.
Yeah, kabisa.
Yeah. Unaweza ukawa unahitaji tu mtu wa kucelebrate naye. Yeah, mtu ambaye atafurahia jambo lako.
Yeah, kama mwaka huu shogangu, see we are having lots of celebrations.
A lot of celebrations guys. Mjiandae jamani. Mjiandae, mjiandae. Maana mambo ni mazuri. This is only March. Now we have a long way to go.
Lots of celebrations.
Kwa hiyo sio lazima uwe kwenye jambo gumu. Inaweza kuwa ni jambo zuri, unahitaji mtu kukwambia like you deserve this.
Yeah.
Unaweza kuwa umepata jambo zuri afu wewe mwenyewe unakuwa like, hey, is this for me? Hii mimi nitaweza.
Yeah, self-sabotage inaingia hapo, yeah.
Yeah, kwa unahitaji mtu wa kukwambia like wewe unaweza. Yaani mpaka umefika hapa wewe unaweza.
Yeah.
Yaani hiki ni cha kwako na ni haki yako.
Yeah. Yeah.
Kama hivyo mimi nilikuwa najiuliza like, am I a good person? I know, but can I tell myself like I'm a good person?
You are. Yeah, definitely.
Can I say it out loud? Na nimeambiwa that I can.
Definitely. You can.
So this is from a good person.
Yep.
This is me, a good person, saying that I'm a good person, and I'm proud to be a good person, and I'm here declaring that I'm a nice person.
Yep. Yes. Yes, you are. Yani you are an incredible person. Kabisa, kabisa, kabisa. Wow.
So yeah, guys, that's all from Gigi,
Wow. Guys, kuna wale ambao nilikuwa nikishare, yani kwamba nimekuwa nikishare kwenye this platform, ila naongelea wale ambao ni wageni. Nimekuwa nikisema jamani, I'm not alone. I am with our girl Gigi, and some episodes I've been seeing, jamani, I miss Gigi's, the wisdom, the anointing. So guys, kwa nyinyi ambao mmeona mambo sasa, mmejionea eh?
the anointed one,
Anyways, yeah, yani jamani, A good, good, good person, huh?
a good person. Itakuwa na so kuvimba kwa ubaya, like I'll be telling myself mara nyingi nyingi.
Yep, kabisa kabisa.
Yeah.
So guys, thank you very much. It's been wonderful.
Yeah.
And I believe umebarikiwa. I believe umevushwa somewhere. I believe hautakuwa the same, hatutakuwa the same after this episode.
Yeah.
You are going to be a support system and you are going to have support system. Kwa hiyo make sure usiwe kama Jacob alivyokuwa anakimbia kutoka, anamkimbia kakake Esau, anaenda kwa Labani wakati ameshaiba baraka za, akalala pale Sehemu ambako palikuwa ni either palikuwa ni Luz before and then akapata Bethel, something like that.
Amen. Mm.
Akawa amelala pale anaota malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, baadaye ndo anagundua, he, kumbe Mungu alikuwepo mahali hapa na sikujua.
Mm.
So may God open our eyes tunavyokuwa tuko surrounded na support system in any kind of form, tusije tukaimiss.
Mm. Amen. Mm.
Mtu unatoka pale umeenda labda kwenye, kama ilivyosema Gigi, unaenda tu labda ni receptionist, kumbe ni support system.
Amen. Mm.
Unaenda labda ni hospital, kumbe kuna support system yako pale. Everywhere, everywhere. Na I believe actually Mungu anatokea support systems everywhere.
Mm.
Ni sisi tu huwa tunashindwaga either kuziona ama kuzitambua ama kwa vitu.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa Mungu akatuvusha this time around, tusipitwe na support system zetu kwa sababu zinafanya kazi kubwa sana kutuvusha maeneo tofauti tofauti, lakini pia kutupa access ambayo tunahitaji kwa ajili ya misimu ambayo tunakuwepo in that particular season.
Amen. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana. I believe that you are going to subscribe, you are going to share this content, you are going to share our link actually ya YouTube, ya Spotify, ya Apple Podcast, ya Instagram, ya TikTok.
Mm-hmm.
You're going to share this good news with other people, and you are going to watch, and you're going to listen, and you're going to come back again because you are our support system.
Yep.
So thank you very much, Sikio Podcast Tribe, our wonderful support system.
Oh, yeah. Mm-hmm.
It's been wonderful. Thank you so much. People behind the camera, SR Studios, our support system.
God bless you.
Mungu awabariki sana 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 sana.
Sana, sana, sana.
We appreciate you. Asanteni sana. So until next time.
Ciao. We love you.
Ciao. We love you.